Kali. Tuelekee mkoani Kigoma. Baadhi ya wadau wa sekta ya mifugo kutoka kanda ya magharibi inayojihusisha mikoa mitatu ya Katavi, Kigoma na Tabora wamesema kuwa ili kuepusha mapigano na mauaji yanayotokea mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji, serikali haina budi kuharakisha upimaji wa ardhi kwa ajili ya malisho, kilimo na shughuli nyingine za maendeleo katika vijiji mbalimbali hapa nchini. Wamesema kuwa ili wafugaji waweze kuondokana na umasikini na kuongezeka kwa ajira pamoja na pato la taifa kupitia sekta hiyo, serikali ni vema ikafufua haraka viwanda vya nyama, maziwa, ngozi na kuboresha miundombinu ya maji, majosho, mizani katika maeneo ya minada na kuwa na mfumo mzuri wa upatikanaji wa dawa za mifugo kwa ajili ya chanjo za magonjwa mbalimbali. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa kamili.
Changamoto ya kutokuwepo kwa maeneo kwa ajili ya malisho na miundombinu hasa ya maji imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wakulima na wafugaji, pia wafugaji na hifadhi za misitu na wanyamapori kunakosababishwa na wafugaji kuhamahama kwa ajili ya kutafuta mahitaji ya mifugo.
Tulipanga ndio tukakata maeneo hayo ya kuchungia. Baadaye maeneo yakauzwa na serikali hiyo hiyo. Wanasema hivi, punguza mifugo. Utaipunguzaje? Hakuna pa kuuzia. Kwa hiyo kinaomba serikali tusimamie yote masoko, pa kuchungia, pa kunyweshea, itakuwa vizuri sana.
Pengine unakamatiwa mifugo wako wanaanza kufa kwenye eneo la misitu. Wamekuwa wakitupiga milioni nyingi sana, wakati mwingine hata risiti hawaandiki, unapigwa mtu milioni 20. Sasa unashindwa kwamba nifanyeje, nipeleke wapi? Hivyo sasa tunaishi kwa kuingia gharama kubwa, mara umlipe mkulima.
Lakini katika ugawaji wa zile ranchi hamkutushirikisha wadau kama hivi. Hazina mabwawa, hazina majosho, hazina miundombinu ya kwenda kuchukua yale mazao yao. Hawa saizi ranchi mliko watupa maziwa yao yanaozea huko kwenye maji. Maji ni kero kubwa.
Miji mikubwa kama Dar es Salaam ng'ombe wanachinjwa ni wengi mno, lakini wanatokana na wakulima hawa, wafugaji hawa ambao wanatangatanga na wanaonekana kwamba ni wabaya.
Baadhi ya wadau wa sekta ya mifugo wakitoa maoni yao wakati wa kikao kazi kati yao na wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi cha kujadili mpango bunifu wa kuendeleza sekta ya mifugo, ambapo pia wamezungumzia uwepo wa takwimu sahihi za mifugo na mbegu bora.
Mfugaji mmoja mmoja na ng'ombe zake ni ngapi, anaishi sehemu gani? Hawa watu kiwauliza bwana mifugo wa wilayani hawajui. Anakuwa registered, anaingizwa hata kwenye kompyuta hizi.
Kwa sababu ya huu mwingiliano, mifugo inakuwa na magonjwa mengi, matokeo yake maini wakati mwingine yanatupa hivi hivi.
Minyoo kwenye maini ni tatizo sana, inampelekea mnyama akose afya, akose uzito pia vile vile.
Ili tuweze kupambana na magonjwa ya mifugo, tuwe na mifugo bora, yatupasa sasa turejeshe mfumo wa utoaji wa chanjo za mifugo kikanda kila mwaka bila kukosa.
Kwa upande wake, msajili wa Baraza la Mifugo Tanzania kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Daktari Bedan Masuduli anasema kuwa serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ili kuifanya sekta ya mifugo kuwa ya kibiashara.
Dhamira yake ni kuifanya sekta ya mifugo iwe ya kibiashara zaidi, iweze kuondoa umaskini na kuwawezesha wafugaji kuongeza mapato yao kutokana na sekta ya ufugaji.
Wataalamu kutoka wizara hiyo wamekuwepo mkoani Kigoma ili kupata maoni kutoka kwa wadau wa mifugo wa mikoa ya Katavi, Kigoma na Tabora kwa lengo la kuiboresha sekta ya mifugo. Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.